Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Sasa watueleze sisi kama National Governing Council member, nyinyi mnaonaje? Mwalimu sio electrical switch ambayo unaweka on na off bila akili mzuri anajaribu kufanya. Huwezi kuwaita kwa barabara uwatembeze siku mzima alafu jioni unawaambia hiyo kitu mlikuwa mnatembea nayo imeisha. What kind of nonsense is that? What does the national office take us for?
Akelo Misori anafaa kufahamu ya kwamba alichaguliwa akuwe katibu mkuu ya KUPPET kutetea maslahi ya walimu wa sekondari. So chochote Akelo Misori anafanya, anafaa kuhusisha viongozi wote wa KUPPET kwa ajili ya maslahi ya walimu. Lakini maswala yenye Akelo Misori alifanya jana ni maswala ya ufisadi, kwa sababu kama sisi walimu ndio unatupigania, kwa nini wakati unaenda kunegotiate na mwajiri wetu kama TSC unaenda peke yako, kisha unazima simu zako, kisha baadaye unajitokeza kuongea shit? Unajua hii ndio hulka imekuwa uongozi wa taifa letu ya Kenya. Imekuwa kwa upande wa waajiri, imekuwa kwa upande wa mwenye ambaye anaajiri. Lazima tukubaliane ya kwamba sisi kama Wakenya imefika wakati tutengeneze idara zote ya Kenya letu. Hatuwezi kuwa ya kwamba tuko na tume ya kutetea wafanyakazi alafu hawa viongozi wanahusika moja kwa moja kwa meungula, ya kwamba unapewa kitu, ukishapewa unashindwa jinsi namna utakuja kuconvince wenzako ya kwamba hii pesa tumepewa hivi, ama zile maslahi yetu ambayo tulikuwa tunatetea ni haya. Ni uchungu. Ningependa kuambia walimu wakuu ama walimu wa sekondari wote ya kwamba waanze kujipanga kutafuta kiongozi mpya yenye hana hulka kama Akelo Misori. Ya kwamba jambo ambayo inanifanya niseme kwamba Akelo Misori alipewa pesa na TSC ni ile jambo ambayo anafanya anazima simu kisha mwenyewe anaenda kutangaza kwamba tumekomesha mgomo ya walimu. Na ile shida ambayo ilifanya walimu wafanye mgomo haijatatuliwa. Inamaanisha mwaka 2025 pia mgomo hiko. Badala tutafute suluhisho ya kudumu, tunapiga makosa kiraka. Kisha kiraka hii ikishararuka, tunarudi tena pale pale kutafuta kiraka, badala tununue nguo mpya one and for all. Shida ya Mkenya ni moja tu. Mkenya ni mtu ambaye anapenda kusahau. Mkenya ni mtu hajawahi jua ya kwamba anataka nini. Ingefika ama wakati bora ambayo imefika, sisi kama wananchi tuanze kujubisha kila mtu kwa nafasi yake. Kiongozi ambaye amepewa nafasi kuongoza ajibishwe kwa nafasi yake kama kiongozi ili atekeleze maslahi aliyepewa kama kiongozi. Hatuwezi kaa mahali yenye mtu anafikiria kwamba akishachotewa hela yeye ameshiba, ajalishi wale wengine ambao wamebaki wakinung'unika. Ndugu yangu Mkenya, mgomo ya madaktari pia tulikuwa nayo. I'm very sure 100% ya kwanza shida lao haikutatuliwa. Ouma Oluga alijaribu kusukumana na serikali kuu hadi wakakamatwa, wakapelekwa katika kwenye korokoroni kwa ajili msimamo mkali ili watimize ndoto ama matakwa ya madaktari. Kisha ukitaka kujua unyama ambao serikali wanafanya, kisha Ouma Oluga aliondolewa katika kwenye ile nafasi yake kama katibu mkuu ya muungano ya walimu, ya muungano ya madaktari, samahani.
Kisha akapelekwa kama mkuu wa matibabu hapa Nairobi County. Ikamaanisha kwamba alikatwa nguvu zake, sasa madaktari wamebaki bila mtetezi. Tumekuwa na Davji Atila. Atila pia amesukuma, lakini yale matakwa ya madaktari haijashughulikiwa. Inamaanisha mwaka kesho bado mgomo itakuwa. Inamaanisha mwaka kesho pia mgomo ya madaktari zitarudi. Inamaanisha tena mwaka kesho mgomo ya walimu primary, secondary watarudishwa. Kwa sababu gani? Viongozi wanajifanya ambao ni wafisadi wanajifanya ya kwamba ni watetezi, kumbe si watetezi. Ni muda mwafaka, wakati bora tuseme kweli ya kwamba imefika kiwango na nafasi bora zaidi tuanze kutafuta haki yetu kama wananchi bila kusukumwa na watu ambao ni wafisadi, yenye ambao wao ni fisi, wanajidanganya kwamba ni watetezi. Hapa Kenya ndio kuna viongozi ambao ni fisi tena zaidi. Hawa fisi, imefika wakati mwafaka tuondoe hawa fisi katika kwenye nafasi ya uongozi, kujifanya ni watetezi kumbe ni fisi. Imefika wakati mwafaka tuondoe fisi kwenye uongozi wa hizi vyama ya tume ya kutetea wafanyakazi. Tuondoe fisi katika kwenye idara zote, ili hawa fisi waondoke katika kwenye uongozi. Hatuwezi kaa nchi yenye mtu ambaye ni mfisadi anajifanya ni mtetezi. Akelo Misori amefanya jambo ya fedhea, jambo ya aibu, jambo yenye haieleweki, jambo yenye haina faida. Ndugu yangu Mkenya, ni wakati mwafaka tusimame imara, tutengeneze maswala ya elimu, tutengeneze maswala ya afya, ili sisi kama wananchi, kwa sababu hizo vitu mbili linafanya sisi tunaungana pamoja. Kwa sababu unapokuwa mgonjwa unakimbilia public hospital, mwanao anapofika kiwango ya kwenda shule public school. Inamaanisha mimi na wewe lazima tujiunge pamoja kutetea kwa uvudi na haki kwa masuala ya walimu. Sijawahi ona mtu yenye haelewi zaidi. Mtu anasema kama wewe ni imani enough ujitokeze kuje kupinga, kwa sababu ashachotewa. Ujinga wa hali ya juu lazima tukatae kama Wakenya. Asanteni sana na Mungu